Na ukiangalia mechi ambayo inakwenda kupigwa hapa ni Lipuli dhidi ya Azam Football Club katika dimba la Samora. Mpira uko pale na uamuzi wa mchezo leo, mwamuzi wa kati Ezekiel Mboi kutoka kule Shinyanga, assist namba 1 Joseph Pombe kutoka kule Shinyanga, na mwamuzi wa kiba katika mchezo wa leo ni Rashid Zongo wa Iringa, na mechi kamishina ni Fidelis Ndenga. Mashabiki wakiwa wanaingia hivyo katika dimba la Samora na wengine wakiwa katika basi, amini katika gari ambayo inaonekana wakiwa wamejazana kweli kweli, bila shaka wakiwa wametoka maeneo ile nyeupe nyeupe tu, wakiweka duara pale kuomba kwa subhana kile ambacho wanahitaji kupata katika dakika 45. Angalia vilima vile ambavyo vinapendezesha kweli kweli. Line up ya kikosi cha Lipuli, Isaac Joseph, kikosi cha Lipuli Paul Materazzi, bana Rashid Hassan, Saif Karie yakiwa pale nje. Na hakika kikosi cha Azam Football Club, Nicolas Odada kirejea leo, Salmini Hoza, Agri Morris, Abdallah Heri Sebo, Abdul Omar Hamahama, Abdallah Masud, Khalfan Hamdun ni wachezaji ambao wanakwenda kuanza katika kiamini kuu. Joseph Pombe, Bakame mdogo, Rashid Zongo, waamuzi wa tatu ambao anakwenda kusimamia sheria 17.
Na mtanange ambao tunaenda kuutazama ni wakati huo Lipuli wakiwa na nafasi nzuri zaidi katika uwanja wa nyumbani.
Filimbi ya mwamuzi wakati Ezekiel Mboi ikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Idsan Kidedea na mwenzangu Farhan Kihamu. Ameita kwenda kurusha Lipuli, anawekwa chini tena, ni foul kwenda kukutana na Salmini Hoza,
Salmin Idahosa alijaribu kuingia kwa nguvu kidogo kwa Frank Sekule na
kwenda kumtafuta Idi Nado, anapambana na Emmanuel Kichiba, bado Idi Selman Nado anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul, sio mbali sana kwenye lango la Lipuli.
Shabani Ada anapambana, I mean Emmanuel Kichiba anapambana sana kuhakikisha kwamba Idi na
Ni mpira mzuri kwa Azam FC, anaweka ndani mpira unakwenda kutoka nje.
Neva alikuwa Neva, tazama namna ambavyo aliupiga ule mpira, ilikuwa ni rebound ambayo amegonga mabeki na utimamu wa goalkeeper Isiaka Joseph alihakikisha kwamba
Anapambana kweli kweli, Obrey Chola Chirwa anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul.
jaribu kufika kwenye mwili wa Obrey Chola Chirwa, na Chirwa amekuwa ni striker mjanja
Ya Emmanuel Kichiba, kuna kazi. Jodi anamwekea sasa Frank Domayo, cross yake inapita kuna mchezaji wote wa Azam FC. Shekwa pembeni, anakataa vizuri Nicolas Wadada, Akirwa ni foul, anawekwa chini Mudathir Yahya Abbas.
wakati anaucheza mpira. Mudathir Yahya Abbas alijaribu kufika kwenye mguu, ilikuwa ni madhambi ambayo amewafanya mpira uelekee kwenye lango la Lipuli.
Haya, anakwenda kuondosha Lipuli Mwangosi. Azam akicheza na mtindo ilikuwa ni hatari. Eva Tigere katika lango la Lipuli, unapita bado, anakwenda kontra Idi Selman, Idi Nado anaweka shuti, mpira unakwenda ile. Shaban Ada Shabani katambaliza, imefika kwa Emmanuel Kichiba. Darwesh Saliboko, nafasi kwa Lipuli, anakwenda kuondosha Mudathir Yahya Abbas.
Jaribu Emmanuel Kichiba ndani ya 18, lakini walikataa kwa uzuri Agrey Morris. Mpira ulikuwa bado kwenye eneo la Lipuli. Shabani Ada alijaribu kutaka kuleta hatari, lakini
Watano, wachezaji watano wa Azam FC. David Mwasa, mpira unakwenda nje na kwa ni goal kick. Kwenda kumiliki Obrey Chola Chirwa, pambana na Emmanuel Kichiba, Chirwa Obrey na Peter Mwangosi. Kwenda
Chola Chirwa alikuwa anajaribu kuitambaliza backline ya,
Jody Richard, Idi Seleman Ali, Nado anapita tena kwa Emmanuel Kichiba, Idi Nado anawekwa chini, ni foul. Ana kazi kweli kweli na Idi Selemani.
na ukitazama Idi Selemani Naldo alikuwa anaitafuta age ya 18, lakini Emmanuel Kichiba ameweka chini na kuhakikisha kwamba hawezi kuondoka, na ilikuwa sio mbali sana.
Shaweka ndani nafasi, mpira unakuondoshwa.
Never Tigere alipiga kona ya chini, foul ya chini chini, lakini maamuzi sahihi zaidi katika eneo lile ambalo ni
Darwesh Saliboko ana turn, shuti yake inakamatwa na mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini.
namna ambavyo Darius Saliboko alikuwa anatafuta eneo la kupiga, na ukijaribu
Eva Tigere akiwa amejiandaa kwenda kupiga foul. Kashaiweka ndani, imefika lakini wanatolewa nje. Kona kuelekezwa kwa wana Paluhengo Lipuli. Pambana kweli kweli, anawekwa chini. Mwamuzi anasema
Idi Selemani Naldo alikuwa anajaribu kuingia na namna ambavyo
Shakani Emmanuel. Kona fupi ile imeanza. Kameta kwenda kubabatiza kule Mudathir Yahya Abbas. Nagonga kichwa kinakamata mlinda mlango Idi Seleman. Anawekwa chini, foul kwenda kupambana na Pius Enos.
Jaribu kufika kwa matumizi makubwa ya nguvu kwa Idi Selemani Naldo, sehemu ambayo nasema Idi ni mwenye.
Shaka kona ile imepita katika eneo la hatari la Azam FC kwenda kuondosha mzuri sana. Bado anarudishwa. Mpira unakwenda nje, goal kick.
Tazama namna ambavyo Lipuli FC yule ni Pius Enos ambaye alichezewa madhambi na Frank Domayo Chumvi Mayo. Tazama pia David Kameta Duchu anawekwa chini. Kwa ni nani yule?
Ya kwenda kuchekwa, amini kupigwa ile foul. Pigwa mpira chini chini unapita. Bado nafasi kwa Ada. Anakwenda kuondoshwa. Kwa nafasi hatari. Cheza Jordi. Anakataa, bado kuna bao Lipuli 0, Azam FC 0. Ada anakimbilia kule na Agri Morris. Anauacha utoke.
Kuwa ni mpira ambao umepigwa jaribu Shabanada na Agrey Morris anaonekana ameublock, na wachezaji wa Lipuli walikuwa wananyosha mikono kwamba kuashiria, tazama vizuri, alikuwa ni Shabanada na mpira ulipiga kwenye miguu ya Agrey Ambrose Morris, lakini
Mosi. Tigere Neva. Kaiweka mzuri sasa kwa Jordi Neva Tigere. Kwenda kuweka shuti ya mbali, bado anababatiza. Kwenda kukamata mlinda mlango Tigere. Shaka cross nzuri sana katika lango la Lipuli, anakwenda kuutoa nje.
matumizi makubwa ya nguvu na mahesabu mengi kwa makocha wote wawili na wachezaji.
Neva Tigere kona yake na ndani, mpira pale katika kamba. Bao la kwanza kwa Azam Football Club. Wanakwenda kuandika bao la kwanza Azam FC. Kichwa kile cha Abdallah Heri Sebo, mlinzi wa kati wa Azam Football Club. Wanakwenda kuwatanguliza Azam Football Club bao la kwanza katika dimba la Samora hapa Iringa dhidi ya Wanapaluhengo Lipuli.
Zimbabwe Never Tigere aliunyanyua ule mpira na moja kwa moja ulifika kwenye kichwa cha Abdallah Heri Sebo. Tazama namna ambavyo Kheri ameruka katikati ya mabeki Peter David Mwasa yule, lakini pia David Kameta Duchu akiwa anamtazama na goalkeeper Isihaka Yosef hakuwa na cha kufanya. Mpira mzuri sana ambao uliweza kupigwa na Zimbabwe Never Tigere na moja kwa moja
Sana kwa Azam Football Club, alistika Soaba Muko. Kaonyanyua mpira umefika katika lango lakini unakwenda nje. Inakuwa ni goal kick.
kutokea maeneo yale. Unatazama Kenneth Masumbuko alikuwa anajaribu kukwamisha mpira wavuni na kumpima goalkeeper Mwadini Ali, lakini jitihada zake ulivuka mwamba, nasema kwamba ni goal kick na Azam FC tayari wameanza mpira huu.
Haya, dakika 45 katika dimba la Samora zinamalizika namna hiyo kwa Azam FC wakitangulia kwa bao moja, bao ambalo limekuwa kambani na mlinzi wa kati Abdallah Heri Sebo kwa Azam Football Club kwa dakika 45 za awali.
Mabeki wa Lipuli ni kitu ambacho cha kukitazama zaidi.
Haya, timu zote mbili ndio zinakwenda kule nje, kule ndani. Ni mashuti ambayo malengo yangu ni mawili kwa Lipuli, Azam FC mawili, shot off target ni mbili kwa Azam. Tukutane kipindi cha pili. Mimi ni Salum Kedede Ulama na mwenzangu ambaye alikuwepo naye hapa Farhan Kihamo. Kwa dakika 45 za kipindi cha pili, Fidelis Lenga hakika akiwa anasema sasa dakika 45 za kipindi cha pili, Lipuli dhidi ya Azam FC. Huyu yuko hapo ukimwangalia timu hapa hiyo ukiwa amejikunyata pamoja na kuvaa majaketi ya baadhi ya mashabiki wa Lipuli. Kaweka pembeni, nani kama atawai na mswadakta amewahi, umefika cross ndani katika lango la Azam. Baada kupiga ule mpira unakatiliwa. Rosa
Mpira ambao umepigwa kwa uzuri kabisa na Emmanuel Kichiba, lakini Kenneth Masumbuko,
Nado Frank Domayo kaiweka, amefika vizuri sana na Abdechola Chirwa nafasi wa kuondosha mlinzi ule kwa kisha kubali mlinda mlango Isaka Joseph, ukikuwa na kasi kidogo tu ule mpira
pasi nzuri sana ambayo Obrey Chola Chirwa alipewa na Frank Domayo, lakini maubora wa goalkeeper Enos ambaye alitokea kuhakikisha kwamba Obrey Chola Chirwa hawezi kuleta madhara.
kwenda kuchonga kona, amefika vizuri sana ile kwa mpira unapita.
Kona nzuri sana ambayo David Mwasa alienda hewani na kuhakikisha kwamba anaweza kaukwamisha hewani, lakini ilikuwa ni kona nzuri sana. Kitu pekee ambacho alikosea ni timing yake.
Sekula akiwa anakwenda nje. Jordi Richard George watu kwa Azam. Jordi anapoteza nafasi. Alikuwa anakwenda kuingia kwa kasi Richard George.
Richard Jodi alikuwa anajaribu kuitambariza safu ya ulinzi ya Azam FC, David Mwasa akijaribu kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote, lakini akaja kuleta mabadiliko chanya na kuzingatia.
Haya, inaweza kuwa ni nafasi nyingine kwa Azam, anapoteza. Mmoja anasema nyanyuka.
Aubrey Chola Chirwa.
Banda na mpira ulikuwa unapigwa kuelekea lango la Azam, na hapa Aubrey Chola Chirwa ndani ya 18 akipambana na David Mwasa na alienda chini kuja
Jody Richard, pasi imefika ile nzuri sana Richard Jody, Eva Tigere, foul.
Kameta. Tazama namna ambavyo Richard George alivyocontrol mpira vizuri kabisa, cheza nafasi nzuri kwa Frank Domayo, lakini hapa Never Tigere wakati anaucheza ule mpira David Kameta anaonekana alimchezea foul Never Tigere. Mwamuzi pia amewaashiria kwamba ile ni foul kuelekea katika lango la Lipuli, na namna ambavyo David Kameta amefika kwenye mguu wa Never Tigere,
Kadi ya njano anakwenda kupata foul. 1-2 kwa Frank Domayo Chumvi. Richard Jody. Jody ashaiweka pembeni, imefika kwa Never Tigere. Tigere, Tigere cheza mlinda mlango Isihaka Joseph.
moja kati ya eneo sahihi ambalo Never Tigere ali fake move na kujaribu kumsalimia goalkeeper Isiaka Joseph, lakini goalkeeper alikuwa amesimama imara sana kumwaminisha kwamba mwalimu Nzeimana Mailo kumpa nafasi mbele ya kina Deogratias Munishi Dida Afrika ya Magharibi kule, amekuwa moja kati ya maumbo ya kawaida. Richard Shibanada alikuwa anajaribu kutaka kumtoka Nicola Wakiro Wadada, lakini Wadada ameweza kumweka chini.
Shatambaliza imefika ile Rashid Hassan. Rashid anakataliwa, anawekwa chini, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Anakwenda
Tazama namna ambavyo Rashid Seif alikuwa anajaribu kutaka kuondoka kwenye eneo la Azam FC, lakini
haya, anakwenda kupiga shuti ya mbali, mpira unakwenda nje, kwenda kubabatiza ni kona. Kameta David Duchu anakwenda kupiga mpira wa kona, ashapiga kona ndefu, imepita, imefika lakini kwa Pius Enos, nafasi kwa Lipuli, mwamuzi anasema, mwamuzi kutoka kule Shinyanga anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty kuelekezwa lango la Azam Football Club. Mwamuzi anasema para, sitaki kuona chochote, nilichoona ni mkwaju wa penalty tu kuelekezwa katika lango la Azam Football Club. Cheka ni Peter Mwangosi, David Mwasa, Mwasa, Mwasa anakamata mlinda mlango Madini Ali Madini. Wanapoteza mkwaju wa penalty Lipuli wana Paluhengo.
David Mwasa aliipiga penalty ya chini sana, lakini Mwadini Ali aliweza kuona ule mpira vizuri kabisa na ameweza kuweka katika himaya yake na kuweza kuwanyima bao Lipuli FC Vana Paluhengo. David Mwasa, Wengo, David Mwasa.
Nafasi ndani ya kisahani cha dhahabu 50-50 50 kwa kutazama hii foul ambayo kwenda kuchezwa kwa wachezaji timu zote mbili.
Paul Materazzi,
Haya,
ni Paul Materazzi na Salmin Oza ilipigwa na David Kameta hiyo kona ambayo Paul Materazzi aliweka kichwa vizuri, lakini mpira ulimgusa Frank Domayo Chumvi mkononi. Ambayo hii ndo penalty ambayo David Mwasa
washughulisha kweli kweli walinzi wale wa Azam Football Club. Paul Materazzi kwa 1-2, Darwesh Saliboko, Daru Kameta, kasi yake imekwenda kwa mabadiliko, anakwenda Shaban Ada akiwa ametoka, Saif Karie akiwa ameingia, nafasi anakwenda kuondosha vizuri sana, bado warudisha kina Darwesh Saliboko kusha tea sasa huku Tegere Neva anakataliwa, bado nafasi kwa Edwin Chimba kwenda kuondosha Mwangosi. Kameta David Mwasa cheza Salmeni Diohoza, Saif Karie ameshawekwa pembeni, imefika kwenda kuingia kwa kasi kweli kweli kule, Shaka kosi ndani ya nafasi kwa Lipuli na kaka mbali, mpira ule pale, wanarudi mchezoni wana Paluhengo, wanarudi mchezoni wana Paluhengo. Paul Materazzi anakwenda kuwanyanyua mashabiki ambao wamefurika katika dimba ile la Samora. Cross ambayo imetoka upande ule wa mashariki, hakika huko unaona kabisa wachezaji wale wawili wa Lipuli kwanza kwenda kulinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Tazama hii
Manuel Kichiba alimwaga maji yale na Paul Materazzi alikuwa sehemu sahihi. Wanasema the ball on the way man on position the ball on the net. Ndio kitu ambacho alikifanya hapa Paul Materazzi, mpira mzuri wa Emmanuel Kichiba uliovuka mabeki wa Azam FC.
Paulo Materazzi baada ya majaribio mengi sana kwenye eneo la 18 na nje ya 18 anawapa bao la kusawazisha Lipuli FC, na mpaka sasa ikiwa ni 1-1 kwa kazi kubwa
Materazzi, David Mwasa, Darwesh Saliboko na tayari kisha otea piga bao Paul Materazzi.
wa Emmanuel Kichiba, fullback left, nyanyua.
Ukiangalia rejea picha Paul Materazzi kati ya ile cross inapigwa kule, alikuwa yuko peke yake. Line one ni Paul Materazzi.
Duchu nyanyua ule mpira vizuri kumtafuta Darwesh Saliboko, lakini line 2 inaonyesha kwamba tayari alikuwa amejenga kibanda bila idhini.
Shaweka tena ndani, mpira unapita kwenye lango la Lipuli. Mlinzi wa kulia David Kameta Duchu ashaunyanyua, unapita nafasi pengine kwa Lipuli, anapoteza nafasi katika mshtuko mkono.
Mpira ulipigwa vizuri na David Kameta Duchu. Saif Abdallah Karie alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi.
Kiwambei Kamata mlinda mlango wa Isaka Joseph Iwan Carlos lala mkono buriani, na dakika 90 zinamalizika katika dimba la Samora hapa Iringa, na timu zote mbili zikigawana alama 1-1 mara baada ya sare ya bao 1-1, kisalimiana na kutakia na heri katika michezo iliyosalia, zikiwa zinaonyesha mashuti ambayo amelenga lango ni 4 kwa Lipuli, 4 kwa Azam FC. Shot off target, mashuti ambayo kulenga lango ni 10 kwa Lipuli, 3 kwa Azam Football Club, kona ni 5 kwa Lipuli, 5 kwa Azam. Azam Football Club 1. Ulama Excel Kidedea mwenzangu alikuwa hapa.
Farhan Kiamu.
Shukran, asanteni, kwaherini na bye bye Iringa.